Yes, sir, this is Kiswahili TV all the way from A Town. Karibu sana pia, kumbuka kusubscribe na bonyeza kengele pindi tukikudondoshea habari zinazo trend, unakuwa unadondoka nazo kinyamwezi, au vipi bana? Mimi nakusanua na hii leo bana. Kumbuka kulikuwa kuna utata kuwa inakuwaje basi Rayvanny anakuwa anamsomesha mtoto wa kike ambaye ni Paula, lakini leo DC wa Kisarawe aka Nikki wa Pili aka Nikki wa Bey Nixon Simon ameweza kumaliza utata na kusema bana ni sawa kabisa kumsomesha mtoto wa kike. Ikiwa basi Nikki wa Pili ameweza kuzungumza hayo akitoa mitazamo yake kuhusiana na hilo swala, na kama unavyokumbuka kuwa ni swala ambalo limekuwa lina trendi na watu wengi wameweza kumkosoa Rayvanny. Unaingiaje kwenye majukumu basi ya kumsomesha mtoto wa kike ikiwa unajua moja kwa moja ni vigumu au si rahisi au ni mara chache sana ukaweza kufaidi matunda ya kile unachokipanda. Pale unapowekeza mkwanja unaweza pia mwisho wa siku akaja akaolewa na mwingine. Lakini Nixon Simon aka DC wa Kisarawe amemaliza utata kwa kufunguka kuwa Mheshimiwa Nixon Simon Nikki wa Pili amesema mwanaume kumsomesha mchumba ni kujiongezea baraka, kwani binadamu wameumbwa katika kusaidiana na wengine. Nikki ambaye anajulikana zaidi kwenye kiwanda cha burudani akitokea kundi la Weusi amesema wakati mwingine unatakiwa kutoa hata kama hutafaidi matunda, kwani hata vitabu vya dini na jamii ndivyo vinavyofundisha na kusisitiza kuhusiana na swala la utoaji au kusaidiana. Sawa na msanii wa Bongo Flava kutoka katika lebo kubwa nchini Tanzania WCB Rayvanny alivyoamua kuchukua majukumu ya kumsomesha mpenzi wake Paula na kugharamikia kwa kila gharama. Kwa hiyo Mheshimiwa Nikki wa Pili aka Nick Simon ameweza kumaliza utata kuhusiana na hilo swala la kumsomesha Paula. Hii kumbuka tu hii ni Kiswahili TV kwa habari zingine zinazo trend. Habari zingine kama hizi zitakudondokea tu pale utakapochukua hatua yako ya kusubscribe akaunti yetu na kuruhusu notification pindi tukikudondoshea trending story yoyote unakuwa unadondoka nayo. Karibu sana, kumbuka tu hii ni Kiswahili TV all the way from A Town Arachuga, tunakusanua na hiyo mtu wangu wa nguvu. Next time usikose.